Okay.
Mhm.
Ilivuma hapa katikati kwamba umeachana na mume wako, sijui umemfumania, sijui bla bla bla, sijui nini nini, lakini hapa umekuja kututambulisha kwamba bado wewe ni mke wa mtu.
Mm.
Hii ilikaaje na kwa nini watu walizusha hivyo?
Mi sijui Dadida, unajua Tanzania, mi sielewi.
Mm.
Mi sijui alianza vipi, trust me, sijui.
Mm.
Kwa sababu nikopo huku, mume wangu mi sikai naye, anakaa Dubai. Kwa hiyo mimi nikopo huku, akawa ameondoka kama maybe 2 weeks au wiki 3.
Mm.
Ghafla tu mimi nashtukia, yani kila page imeandika Posh kamfumania mume wake, sijui na
Mm.
Mm.
nashindwa hata kuelewa, which is not true, sio kweli.
Haujamfumania na bado uko naye.
No.
Okay, mume wako anaishi Dubai, wewe unaishi Tanzania.
Mm.
Na mna mtoto, ni mume wako ni Mnigeria yule?
Mhm.
Okay.
Yeah.
Labda unawaambiaje sasa wale watu wa Instagram walisema maneno mengi sana, maana ni muda mfupi kabisa wa ndoa yako. Wakazungumza kuhusiana, haikuwa na mwaka
Definitely, hata haikuwa na mwaka kipindi hicho.
Mm.
wakazungumza hivyo. Wewe labda unawaambiaje? Kwa sababu wengine wanaamini kwamba bado hauko kwenye ndoa yako, wengine
Mi nachoka kuelezea, yani kila siku nasema it's not true, sio kweli.
Mm.
Najaribu kuingia live naelezea, nafanya, lakini it's not true, sio kweli. Unajua watu sijui kwa wanapenda vitu vibaya vya watu, yani.
Ndio.
Na Poshi sio kwamba umechukuliwa na nani, umechukuliwa yani Mnigeria wako alikuwa na mendewa na mdada.
Na sijui. No, hata hajulikani.
Mm.
Hajulikani kabisa. So hata sijui mtu anampitia wapi. So yani it's not true, sio kweli.
Maana nakumbuka siku moja nimkuta Juma na Dida wana discuss hicho kitu hapa.
We samahani, we ushinde na ulegee. Babu Idi, ushinde na ulegee kutugombanisha na watu Tanzania sitaki.
Nikasema, yani sio kwa ubaya ila bado
Koma. Wapi we wapi wewe?
Walikuwa wanasemaje niambie?
yani hapa no Dida, hapa tunaongea the family.
Bwana kikofia kaki bakubaku wapi umenikuta mimi nazungumza? We wapi?
Au si
Sema na wewe ulikuwepo.
Sema, sema.
si umekanusha?
La sivyo jiweke na wewe humo ndani.
Mimi nilikuwa nimekaa kwenye hilo kochi,
Babu Idi utakuja kuua mtu.
Wakasemaje?
nimekaa kimya.
Aha.
Juma na Dida wakawa na discuss, bwana Poshi kachukuliwa mumewe na
Mtume.
Mm-mm.
moja kati ya mdada tu hapa.
Dida.
Jamani Poshi kweli.
Kwa akawa wanasema, lakini hawakuwa na uhakika.
Ah, ndo nakuuliza. Okay.
Mimi nikasema jamani, msimseme hivyo, sio vizuri.
Babu Idi wewe. Huyu bwana anaweza kukuua huyu.
Umeelewa? Okay, Poshi, katika hapo hapo kuna kipindi kabla hujaolewa. Of course, umejulikana kwa namna nyingine na sasa hivi ni mama na una mtoto, tunaheshimu hicho.
Eh. Mm. Yes.
Lazima tuweke privacy kwa ajili ya mtoto pia, kumweka sawa.
Mm.
Bado upo na mume wako, lakini hapa nyuma ulikuwa karibu sana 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 na lebo ya WCB.
Mm.
Sallam SK.
Salam, na mpaka kwenye birthday ya mwisho ilikuwa inafanyika kati ya Tanasha na nani?
Boss Salam samahani, yuko Marekani haoni.
Aoni bosi kalala saizi usiku kule.
Kamelala sasa usiku.
Umenielewa vizuri eh?
Ah, ah.
Kwa hiyo hata kwenye birthday ya mama Dangote pamoja na Tanasha ulifika pale na Salam, tulikuwa pale VIP, ukaona nani, ukawa karibu.
Nilifika na Sam.
Wewe ulikuwepo pale Yani uliingia,
Nilifika naye au tulionana
Ulikutana naye au ulifika naye?
yani aliingia lakini ukaribu ukawa mkubwa, na hata kwenye shughuli nyingi za Wasafi tukawa tunakuona na ikawa inasemekana kwamba Salam ndo ulikuwa naye.
tunauliza.
Sio mbaya. Hebu ukaribu wako na WCB kipindi kile ni nini? Na je, ni kweli alikuwa kivuli?
Au Sallam SK alikuwa kivuli tu?
Labda kulikuwa kuna, yani ndio maana utuambie kipindi kile Wasafi, yani ilikuwa Posh kwenye shughuli za Wasafi lazima umuone.
Kivuli cha nini Dadida, mbona unakuwa hivyo? No.
Ghafla ikaja ikakata ile.
Imekata kwa sababu hapa katikati mimi nilikuwa mjamzito, nilikuwa siwezi kuhudhuria shughuli let's say. Hapa tena nikawa nalea, so nikawa sitoki. So maybe hata hapa katikati ningekuwa bado nakuja, lakini singekuwa maybe nalea au nilikuwa mjamzito. But mimi karibu nisemaje? Naongea na let's say most of the people.
Aliyekupa mwaliko wa Wasafi au anayekupaga mialiko ya Wasafi ni nani?
Alikuwa ni mwaliko ya Wasafi.
Hasa hususan ambaye uko naye karibu.
Mtu wako wa karibu kwenye Wasafi.
Wengi tu Dadida, nitegemea.
Yani yule ambaye wa karibu kabisa wa kukupa mwaliko ambao una
Bwana Poshi lazima uje.
Kwa kweli.
Na ukija unavunjaga na hiyo shepu ndugu yangu.
Hiyo ina kwa sababu si shughuli zinakuwa tofauti tofauti, inategemea na nani mwenye hiyo shughuli. So mwenye hiyo shughuli wote wote.
Anayekualika sana sana ni nani? Salam ndo uko naye karibu zaidi.
Salama mimi sina hata namba yake. Unajua Salama hiyo shughuli ilianzaje? Salama siku ile nimeenda kucheza naye pembe. I think ni ilikuwaje siku nikaenda kucheza naye pembe. Hakuna, hana hata namba yangu. Unajua mimi sijaongea naye. Sijaongea na Sam kabisa.